Jude Bellingham alienda for revenge, akaenda akapiga Valentino Barco kofi. Like ilikuwa intention yao ilikuwa to kudefend that one goal and then washinde, but unfortunately actually angetoa mtu kama Gordon kisha alete at least a midfielder ama Kobbie Mainoo.
Tuchel anafanya aje subscribe hiyo jameni? Waende finali kama Kobbie Mainoo.
Actually Kobbie Mainoo would have been
Nafikiri Kobbie Mainoo angekuholdia hiyo ball hapo katikati.
Exactly.
Manchester iko na game Saturday ya pre-seasons, itachezwa saa 10 na Wrexham.
By the way, hapo mlifanya signing poa.
So,
Actually the price is better than kuchukua Martinez na I mean Fernandes, si Martinez, Fernandes na 85.
yeah. Hata Fernandes na Tonali.
Actually ilikuwa deal poa by the way.
So wow, a very and a very warm welcome to you, my viewer, to your favorite online channel. This is 273 Media, whereby you always get educated, entertained, informed and motivated, manze. And this is 273 Sports Corner, whereby leo kidogo tutapitia kuhusu semi final kidogo ambayo imekuwa mimi, by the way, wacha nikwambie, sijui mimi niko na nuks ama sijui mimi niko na nini. Timu zangu zote yenye nimekuwa nikisupport zote ninaenda, and that's why manze mimi nimeamua kurudi nyumbani. Story ya World Cup nimeacha. Juu hata hiyo finali haiwezi nisaidia. But anyway, we are in Kilele Foundation ambao unaiona hapa, #tukosober. Na hapa Kilele Foundation ndio utapata all your football ama all your sport enjoyment. Tuko na pitch hapa Katav ambao utafanya training yako poa sana. Location tuko along Kikuyu Kawangware Road ama Kikuyu Karen, Kikuyu Ndonyo Road hiyo. Ukifika Thogoto Junction, that is Kihunguro, unatembea kidogo unafika. Na pia kuna Zumba na aerobics. Wale wa Saturday unakuja kudance dance, unapiga dance yako kidogo hapa. Yeah. Kuanzia watoto hadi watu wazima with all pocket friendly fee. But anyway, to our conversation of the day. Let me introduce first myself. I'm Kelvin Leshan alongside
My name is Isaac Morinke. I'm back again, guys. 273 Sports is where it's at, manze.
it's amazing manze. So last time uliniambia Messi ndio GOAT. Na tunaona Messi ana fly manze.
Clearly. Clearly.
Lakini kidogo Argentina haijanifurahisha.
Kwa nini?
Argentina ni kama FIFA in our favor.
Ah, FIFA kila siku.
Why? Hey, bana. But jana haikuwa FIFA. Jana haikuwa FIFA.
Game jana ilikuwa Messi. It was Messi clearly, the goat himself.
But acha nikwambie game ya England na Argentina ilikuwa first time yao ever Messi kumeet England.
It was not, oh, Messi.
Yeah, Messi kumeet England, of which akawapiga.
Oh, England.
Of which mimi hapo kidogo nilikuwa nalaumu kocha wa England jameni, Tuchel.
Actually, according,
Hebu kwanza nini nipatie nini yako ya game, view yako venye uliview.
game to me, game ilikuwa fiti. England walianza poa. Actually nilikuwa naona England wanaweza shinda hii game. But immediately walifunga, wakaanza tu kubehave sijui aje, walirudi wote defense. Na like kukua mbele, unajua you are playing against Messi and na uko mbele one goal and then mnaenda nyi wote kudefend. Hadi
By the way, hiyo ni incompetency kabisa. Juu hebu mi jana niliona mistake walifanya sana ni kutoa Gordon wakaingiza defender Konsa.
Exactly. Like ilikuwa intention yao ilikuwa to kudefend that one goal and then washinde, but unfortunately actually angetoa mtu kama Gordon kisha alete at least a midfielder ama Kobbie Mainoo.
Tuchel anafanya aje subscribe hiyo jameni? Waende finali kama Kobbie Mainoo.
Actually Kobbie Mainoo would have been
Nafikiri Kobbie Mainoo angekuholdia hiyo ball hapo katikati na angetumia time mingi sana hapo, Argentina wangeenda bila bao ama at least hata ingeisha 1-1 waende extra time hivyo.
Exactly.
Juu naye bana, lakini alipigwa interview after game akasema kwamba Kobbie Mainoo despite the fact that amecheza 0 minutes kwa hii World Cup atacheza game yao akitafuta that place.
Coaches pale hivi poor decisions. Ya France, of which they are not winning, you definitely know that France are on fire.
Yeah. Yeah. So but pia mbali na kuna game ilichezwa ya Spain versus France. How was that game jamani?
Hiyo game ilikuwa tu like the level I wanted it to be, because mi nilikuwa fan wa Spain and Game tu ilinibamba. Actually, kila mtu Spain is just good.
Mimi niko
Every guy hapo hivyo Spain ako tu sawa. Si midfield, ukiangalia Dani Olmo, Pau Cubarsí, Lamine Yamal, actually he played better. Almost everybody. Rodri kwanza, Rodri is very good manze. Kwanza Dani Olmo, game ya Spain, Dani Olmo was my MVP.
Usikii France, Dani Olmo. Ha, hiyo kijana hatari sana wewe.
Dani Olmo played very well. Huyo kijana ako sawa.
Usikii France, France ni fiti, wako fiti guys. Wako fiti. But kwa hiyo game nini walikuwa wanataka kutumia ile trick ya speed games, sijui ku counters, of which hawakuachiwa nafasi.
But they met Cubarsí. They met Pau Cubarsí.
Nani Olise na Mbappe, they were shut.
Cucurella thinks.
Na ukisha tu mmoja kati yao assist na bao ukisha, what's nice.
Cucurella alicombine Olise na Dembele and then Cucurella actually was very nice.
Dembele nayo alikuwa ameshikwa hivi, hakuna mahali ya.
Dembele hakuwa anapata chance.
Plus pia credit to the goalkeeper Unai Simon.
Game ilikuwa Simons.
Ah, manze, now nimejua sasa kwa nini Raya kwa bench.
Respect bana.
Unajua Raya sasa hii ndio Premier League best. But sasa
Actually amebench hadi Joan Garcia. Joan Garcia pia is very good actually.
yeah. Barcelona, yeah, by the way, si alichukua Golden Gloves huko La Liga. But huu Unai Simon ni nani huyu?
Unai Simon I think is just exceptional. Umse game yake tu iko tu sawa. As in game yake amejicommit sana, like ako committed sana kwa na game.
Yeah. Yeah. Kwanza so game ya France, game ya Spain, juu mimi nilikuwa France, but game ya Spain na France kuisha, the best team won it.
Maswara.
Hata jana tu the best team won it. I think hii nini itashinda.
Argentina.
Nini finali ya hii World Cup itabamba. 'Cause kitu ilinibamba kwa hiyo game ni solid midfield ya Spain.
Very bad. Actually mimi nitakuwa neutral personal. Argentina or Spain. Oh yeah.
Wow. Rodri, Ruiz na Olmo.
Rodri, Fabian Ruiz na Dani Olmo. Respect mazee. Hiyo timu ya Spain ilikuwa tu fiti. Like they played really nice.
Hey.
Game yao inabamba tu. Composure.
Hebu kati sasa ya Spain na Argentina, hiyo game itakuwaje?
Personally mimi nitakuwa neutral because I'm a fan of both Messi and Lamine Yamal.
Sasa usha
And but Messi akishinda well and good. Yamal bado ako na time, but still Yamal akishinda bado tu itakuwa poa cause
But si Messi ni ashakuwa pia na moja. Usikii ni mbaje? So unajua pia akishinda Yamal pia siposhinda hii kufika finali ya World Cup si mchezo.
either way si mchezo.
So ukishinda hii, remember akina Arjen Robben walifikanga 2010 finali ya World Cup, of which hawajaifika tena.
But Spain
So
it will be tough.
hiyo kusema time akina Rodri pia wanaenda wakizeeka, wana left.
Wanatoka.
Form watakuwa nayo 2030 si form wako nayo saa hii.
Haitakuwa the same.
So unapata pia plus 2022 nini ulikuwa unapata hiyo mid yao ilikuwa imeshikiliwa na kina Busquets, of which nini ilikuwa
Age ilikuwa imeenda.
manze ilikuwa imeenda manze.
So
Busquets tu aliachilia tu, wacha tuseme aliachilia. But anyway,
this time itakuwa fire cause Spain wako very composed.
So huwezi sema pia Spain wataachilia, hawezi achilia.
Spain itakuwa ngumu actually cause they work well under pressure, recovery yao 100%, like wako tu sawa.
Yeah.
Argentina they'll have a hard time manze.
Despite
But sasa unajua they got Enzo, clutch player.
walai.
Wako na the goat himself.
Messi 10.
And do you know, umenotice wakiwa under pressure Argentina, like wakitaka comeback, Messi will shift anaenda right wing.
Yeah.
Si not AMF.
Kama jana alikuwa
Actually alikuwa anaenda right wing anazitoa tu.
na akatoa assist mbili jana mwingine.
The goat, the goat. What he does best.
By then nayo mnataka kuniconvince kwamba Messi ni GOAT by then.
Si unaona nyinyi ni maswara, every team nyinyi kama Ronaldo fans mnaenda wanatoka.
Na ni GOAT.
Mlianza na Portugal imeenda. Mna hate watch Messi amefika finali, mmeenda France wametolewa na walikuwa most favorite.
Now what's the difference between Messi and Ronaldo?
Si unajua tu goat. Like there's no debate. There's nothing to talk about because literally Messi nini Messi yani?
But Messi amebebwa sana.
Hakuna. No. Cause hakuna kubebwa.
Ballon d'Or hizo zote si amekuwa plus FIFA imekuwa ikimfavor sana.
No, we can't say that because Messi ni hard worker.
Plus unajua pia ukijaribu kuangalia Messi na Ronaldo. Ronaldo unajua ametoka Portugal. Portugal kwa historia ya football wamekuwa na poor history ya football. Ronaldo by the way amekuja kuiokolea nini Portugal. Remember that before Ronaldo, Portugal had zero titles. And now after Ronaldo kukosa anatoka, Anaenda kuretire. Wako na three titles. That is achievement.
You know, I can't say Ronaldo.
Remember Messi, before Messi, ni Argentina bado tulikuwa tu fire. After Messi still fire.
Do you know, personally, according to me, as a football fan, Ronaldo is one of the greatest football players.
So pia unajua
He actually is one of the best strikers football ishaikuwa nayo. And mi siwezi deny the fact that Ronaldo ni mdeadly. Ronaldo is a very good player. He's very nice actually. But ikifika kwa debate ya GOAT, unajua tu who is the GOAT? Lionel Cuccittini.
So but besides that, England is going to face France kutafuta that place.
France.
Na sasa mwenye atachukua bronze. Hiyo game itakuwa aje?
Personally, according to me,
Ukicompare game wamekuwa nayo semi final, France, Spain na England na Messi.
if France plays against England na design wamecheza against Spain, England watawapiga. But wakiendelea tu na ile game yao yenye vile walianzanga group stage, round of 32, round of 16 hivyo, wakicheza like they play like vile walikuwa wanacheza ile game ya speed, game ya pressure, wakicheza hivyo against England watachukua third place.
Kwani walicheza game different? France sasa. But unajua Spain haikuwapatia hiyo chance.
That's why Spain actually nili underrate Spain na hiyo game ya against France.
Hiyo mid hiyo Ah,
Nili underrate, but they proved me wrong, manzi.
ulidhani watapiga nini
Nilikuwa nafikiria France nilisema hivyo last time hapa hivi. Nilikuwa najua France itapiga Spain, but fortunately
iko hivyo na So sasa hebu nipatie 1 2 3 yako.
Dani Olmo. According to me, naweza sema Spain itachukua World Cup.
Spain.
But yeah, acha tu nipe Spain cause game yao iko tu sawa, plus yao wakifunga they don't go to defend, wanacheza tu game like composure yao iko tu sawa.
Hiyo media yao ndio imenibamba. Yeah.
So mi naweza pea Spain. And number 2 Argentina.
The number 3
Third place napea France.
France.
Fourth place
England yeah, haina nini.
England, of course.
But sasa unajua, do you remember Alex Ferguson, the Scottish, the one of the goats, like sijui hata ni mnini aje, the greatest of all times in terms of managing a club.
Sir Alex Ferguson, one of the greatest coaches.
The Scottish manager Sir Alex Ferguson alisemanga the best way to defend is to attack. Na hiyo ndio Tuchel hakushika.
Tuchel hakuona hiyo.
Yeah. Juu kufunga dakika 55 alafu
Comeback dakika 85 and 90, 92.
85 na 90, that's not nini.
Hiyo nayo kochari hapo hapo Tuchel hakufikiria manzi.
Yeah.
Decision making yake ilikuwa tu not his best.
Na ukijaribu kuangalia experience ako nayo na jana venye aliperform, unaona aje na experience?
Actually it's not matching. I match juu we expected Tuchel akuwe ni mtu intelligent, anaona like trajectory ya game.
Usikii mimi hata ningewekwa hapo ni manage hiyo game, singefanya hivyo.
Everyone ange make two decision tu.
Singefanya hivyo, yeah.
But now we see tunamblame juu ame lose and as in actually sometimes
That's football by the way. Unajua at the end of the day kuna nini. Hebu nipatie top scorer wako now that Mbappe is out.
Andreas Cuccittini.
Nipatie golden ball. Yeah.
I mean, mi youngest player naanza na Lamine Yamal, even though hajakuwa perfect sana like hizo games, but he's been really good actually. Ni vile tu watu wanamuhate, so hawezi ona the positive side, but mi naweza mpea Yamal. Alafu
But that guy is fire. At 19 anakompariwa na nini na watu bana.
imagine Cristiano Ronaldo, mtu kama Messi, Lamine anachukua golden boy.
Yeah, but that guy is huyo kijana ni goat. The next goat, wacha tu niseme hivyo. Juu mimi simsupport juu mimi ni anti Messi.
He'll be on fire.
Anti Messi. But sasa that guy is great. Yeah. At 19 years na unakompariwa na kina, oh, yeah.
Lamine ako sawa. Imagine. And then top scorer Lionel Messi, actually saizi ana top na ako finals, na mtu anamfuata hadi hayuko, like is not in the finals.
Sahi hayuko
So obviously itakuwa ya Messi. What else? Unai Simón.
Golden ball
Unai Simón atachukua Golden Glove.
ashachukua hiyo.
And youngest player tumesema, okay, Lionel Messi.
Golden ball
Lionel Messi.
Messi obvious. You know, hata alichukuanga tu 2022 bado. So bado tu atachukua by the way, because tangu group stages ameshinda akichukua man of the match, man of the match, man of the zote tu za nini.
MOTM zote, kama si assist ni bao.
But pia jana uliona game ya nini? Game ya Argentina, like Wana protect Messi sana.
De Paul, kazi ya De Paul guys, kazi ya De Paul ni gani?
Gusa Messi. Gusa Messi. Wote wanakukujia vita.
De Paul De Paul, actually uliona Bellingham. Actually, by the way, I blame Bellingham juu ya loss ya England. Loss ya England ilikuwa Bellingham. Because how do you assault Messi? Ah, aliharibu. By the way, alichoma hapo hivyo, alijaribia cause Messi si mtu unaweza.
By the alichoma, by the But they were doing all things to protect jina ya Messi na Messi mwenyewe.
Yeah. Yeah, actually
Haungeguza Messi, hata ungejaribu kugora Messi.
Jude Bellingham alienda for revenge, akaenda akapiga Valentino Barco kofi. Juu angeshika Messi cause De Paul is there.
By the way. Yeah, but after now sasa World Cup. You know that is imeisha. Sisi Ronaldo fans heartbreak.
Kuna nyinyi wa umsharudi EPL.
Because sahi unajua sahi mimi mtu kama mimi Spain ikishinda ndafurahia juu Messi hajashinda. Messi nani Messi akishinda ndafurahia. Lisandro Martinez atatuletea golden moja at least kama team.
And do you know Lamine do you know Lamine Yamal anaweza chukua Ballon d'Or akishinda World Cup?
Yeah. Akishinda World Cup automatically atachukua na itakuwa nini poa sana juu
He's still very young actually, 19, at 19.
young, atakuwa the youngest player of which amekuwa runners up last year.
Imagine. Anaweza, by the way, ako na opportunity poa sana, akishinda ni hivyo atachukua Ballon d'Or.
Now back home, England, 273 Sports Corner is the home of EPL analysis. Na the greatest team in the whole world and some parts of heaven. Sasa turudi. Manchester iko na game Saturday ya pre-seasons, itachezwa saa 10 na Wrexham. Hebu hata sitaki kukuambia hiyo game itaenda aje. Signings tu peke yake. Andre Santos ataingia hiyo game.
Tielemans, Youri Tielemans. Like by the way, hapo mlifanya signing poa. Actually, the price is better than kuchukua Martinez na I mean Fernandes, si Martinez, Fernandes na 85.
Hata Fernandes na Tonali.
Actually ilikuwa deal poa by the way. Manchester United by the way mtakuwa on fire this season. I can't deny. Mtakuwa tu on. Having Santos pale midfield, Bruno Fernandes na Youri Tielemans, Kobbie Mainoo.
Mainoo.
Ah, bana mtakuwa fit.
Alafu na Man U bado wanataka a one extra midfielder.
An extra midfielder manze.
Unaona itataka msee kama nani?
Sijui kama si, I really can't nini, but
Kone nini huyu Kone wa France, can it fit game nini ya Man U?
we were France.
Venye unajua Manchester.
I don't know. By the way, anaweza fit nini, lakini sasa atacheza wapi na tuko na Bruno Fernandes, tuko na maybe substitute, atakuwa starter though.
But sasa unajua sasa hii last season kumbuka Man U ilikuwa nini competition mingi, but this season now unajua tuko Champions, Carabao, FA, ndio hiyo ligi every week jameni.
Yeah, by the way, atakuwa na position, atakuwa na okay, like atakuwa tuseme games kama Carabao, hizi FA, hizi local cups atakuwa anacheza obviously cause au wengine
Is that guy best from Roma according to you now? Yeah.
Kone ako sawa vile amekuwa akicheza akiwa Roma plus akiwa World Cup pia he's tried, ameonyesha tu his ability, what he can do. He's a really good player. He can fit Manchester by the way, play style. Anaweza fit Manchester. Fit.
Now back to Chelsea team yako. Hamfanyi signings rada jameni.
Chelsea bado anang'ang'ana na Chavarria.
Eh. Lakini nimeona signings Chelsea wanapiga, lakini usinijudge.
I don't know.
Manze average players manze. Kuna huyu kijana mlimleta anaitwa Mark something Mark.
But you know, Palestra. Do you know that's Xabi Alonso, one of the greatest coaches?
Ai, but sasa I feel like huyo kijana hakuna kitu but ataleta sana.
That guy is a wing back. Like ni mtu anaweza attack, ni mtu anaweza defend.
But
He's actually I can see like Palestra ni mtu ana fit ni hiyo play style ya Xabi Alonso, very nice. Cause actually tukiweza amua tucheze for I mean 4-3-3 ama back four. Reece James can play in the midfield, Chavarria acheze, si Chavarria, Palestra acheze right back. Of which bado anaweza cheza left back. He can play both nini. Bado tuko na Malo Gusto kama hataenda. As in
Malo Gusto, but Malo Gusto kidogo.
Malo Gusto ako sawa. Ni vile mna muunderrate. Malo Gusto is actually one of the best fullbacks hapo EPL. Malo Gusto actually is better than Dalot.
Ah, Dalot unajua ni but pia Malo Gusto ni mtu wa kupanda mzuri ya.
Malo Gusto is very good. Malo Gusto actually attacking ako sawa, defending bado ako on.
But pia Dalot is One of the most improved player in the entire Premier League.
Dalot ako on. Dalot ako fit. Dalot ako fit.
But anyway, je, Arsenal?
Arsenal so far signing wamefanya ni gani actually?
But unajua Arsenal wako nini?
Hakuna. Hakuna kuna signing wamefanya kweli?
But wameachilia nani?
I don't think.
Wameachilia Leandro Trossard.
Trossard, eh. By the way, hiyo ilikuwa decision poa because Trossard actually, do you know Trossard alikuwa clutch player wao? Alikuwa anafunga the right moment, the moment you needed a goal the most.
By the way,
He was a very good clutch player manzi.
anakuja Moso kwanza hata kwa subs kidogo.
Eh, very good, super sub.
Wapiga sub na nakuletea ni kama McTominay akiwa United.
Eh, hiyo time yake.
McTominay ulikuwa tu ukiona watu wamesimama hapo kwa touchline anaingia unaona bao.
And do you know McTominay set alikuwa mdeadly, ni vile alikuwa the player mwenye clutch player, ndio maana watu walikuwa wanamuona mdeadly, but alikuwa tu on, alikuwa anapiga shughuli.
Bao. Yeah. Yeah.
The same
Eyautua duo orkipa oji Menzela from Leeds.
Arsenal. Oh yeah.
Mezel.
Pia nini Arsenal imeleta nini? Kipa ule wa Leeds, Marseille something, Marcelius something, yeah.
Me imagine sijaona hiyo transfer, but
Na pia Manchester ikatoa goalkeeper kutoka Leeds bado Dalo something. Amepatiwa jezi 12. That's amazing.
Mliamua kuuza Andre Onana and is a ama con loan.
Andre Onana bado ako loan. Ako loan for the whole season 10.
By the way, do you know Onana ako sawa, ni vile ako na mchezo. He's a very ni joker. As in ako tu na mchezo mingi, but he's very good.
Si jokocha tu niseme EPL imemshinda. EPL tu ilimshinda tu kidogo juu.
I don't think so, but ako tu sawa. Acha tuone akirudi kama atapiga shughuli.
Na pia racism pia unajua
By the way, do you know akiwa akilose?
pia nikijaribu kuangalia pia ana difference sana na Lammens amemshindia mahali kidogo, of which ange pull up socks kidogo hata angempita. Juu Onana wa Inter ule wa Champions League final akicheza na City, si Onana wa United.
Definitely. Huyo alikuwa exceptional manze.
Yeah.
But unfortunately EPL haijamwendea fiti hiyo season alikuwa, and maybe ata improve, never know.
Hajamfavor.
Akirudi that is.
Plus club. Unajua Manchester si team. Manchester ukikuja inafaa ukuje na mentality yako yote ikuwa kwa ball. Juu hapo nao the criticism every, like ni big sana.
I know, I understand.
Yeah.
But then naelewa hiyo stuff.
Yeah man. But anyway, thank you for this session manze. You've been very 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 important to us. Kama umewatch kuanzia mwanzo hadi mwisho, we say thank you manze. And now hapo ndio tunafungia podcast yetu. But last Umse alinishinda shinda kwa ma challenge kadhaa. Aha, manze.
That's what I do.
Ile hizi nishinda.
Unatoka kwa line. Hakuna kugongesha kwa wall.
Na hakuna kuforce eti kupiga force, pole pole tu. Shika ball. Miningisho naa dii iyie pii.
Challenge 1 fail. 2 fail.
Use le murera te kamera.
Hapo umenipata. Ya mwisho.
Ya mwisho. Hiyo ni fungi. Hii. Hapo utoboi. Naifunga mbili, si ndio?
Eh.
Yeah.
Hiyo ni moja.
Fail.
Fail.
Bora unakujia bola hadi kwa mguu bana.
Ah, lazima kaingia kwa territory.
Bwana, miguu yako ni refu.
Ah, ile ni moja sifungi.
Bado tatu.
Ai!
Bado mbili.
Nimegrow sasa. Shida nilishida na sita. Hata ndio nashika sasa.
Haki ya Mungu.
Bado moja.
Fuck.
Hata hii hafungi hata moja.
Ah, inafunga hii.
Sasa nimeamua.
Failure.
Turudie. Mazee turudie.
Failure.
Turudie, si ndio?
Failure.
Director amesema turudie.
Ngoja.
Mazee hakuna kupita ile extra. Eh. Moja. Ni moja imeingia. Ai. Moja ndio imeingia, si ndio?
Ai. But anyway, before that, acha tu nikuambie kuhusu Kilele Foundation once again kwamba this is the best place you can get your football and enjoyment na you can refreshment, kila kitu.
Kilele Foundation is one of the best actually.
Fanya booking zako because namba ziko hapo, kila kitu through our WhatsApp, contact us, call us, yeah. Na utakuja hapo utapata facility utafanya nayo training vizuri sana, serene environment, hakuna masumbuano mingi. Tennis unacheza, unajitrain vizuri, try new things. Hata tennis, mtu kama mimi sijaicheza tennis, but siku hizi naweza kupiga tennis, naweza nini challenge the best tennis player in the world, hata kama atanipiga but nam challenge, yeah. But anyway, come here, wapenda football hapa, come train football in a tough.
Curtis
Don't usipende tu ku local nini, na ni cheap kabisa. Come as a team, come as an individual, come as an organization. Hapa pia kwa wale kwa advertisers, come advertise your products here, kwa sababu we have the boards whereby you can put your, ama utaweza bandika poster zenu na itasell vizuri sana, kama tu venye zenye ziko zimesell. Yeah. And thank you for your time. I was your guy Kevin Leshan alongside Yama.
Isaac Morinke.